Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waktafa bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddini, thumma amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na mpenzi mfuatiliaji wa Mulhim Foundation na mpenzi mtazamaji wa Mulhim TV, karibu katika kipindi chako pendwa, kipindi chako bora, kipindi chako kisicho na mfano ndani ya Mulhim TV, wema katika Uislamu. Ungana nami Twabraniy Ibn Ally nikikuletea mada adhimu isemayo umuhimu wa kuisoma Qur'ani. Kabla hatujaangalia umuhimu wa kuisoma Qur'ani, kuna mambo ya faradhi, pia kuna mambo ya sunna. Mtu akiyafanya atakuwa anajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ya faradhi, sala, zaka, saumu, hija, hayo ni mambo ya faradhi. Mtu akiyafanya anakuwa anajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia kuna mambo ya sunna, mtu akiyafanya atakuwa anajikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwayo ni kuisoma Qur'ani. Kumbe kuisoma Qur'ani ni jambo la sunna. Kuna umuhimu gani sasa wa kuisoma Qur'ani? Ungana nami nikuletea mada hii adhimu inayosema umuhimu wa kuisoma Qur'ani. An Uthman bin Affan, kutoka kwa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Madha qal, nini alichosema mtume? Khairukum, mbora wenu, khairukum, mbora wenu ninyi, man taallama alqur'ana, ni yule mwenye kujifunza Qur'ani, wa allama, kisha akaifundisha kwa wengine. Hadithu qad rawahu al-Imam al-Bukhari, hadithi amepokea Imam Bukhari. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuhabarisha, anatujuza kuwa mbora kati yetu sisi ni yule atakayekaa chini akajifunza Qur'ani kisha akaifundisha kwa wengine, huyo ndio atakuwa mbora kati yetu sisi. Ahmiyatul qira'ati al-Qur'ani, umuhimu wa kuisoma Qur'ani, utakuwa mbora kuliko wengine. Wa anna Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa Bi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake, mke wa mtume huyu, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Madha qal, nini alichosema? Alladhi yaqra'u alquran, yule ambaye anayesoma Qur'ani, wa huwa mahirun bih, na hali ya kuwa ni mjuzi kwayo, na hali ya kuwa ni mjuzi wa hiyo Qur'ani. Maa safarati alkirami albarara, siku ya kiyama atakuwa na malaika watukufu. Siku ya kiyama atazungukwa na kudamu rahman, malaika ambao la yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, malaika ambao hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala na hufanya vile ambavyo wanaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa sisi tusojua kuisoma Qur'ani? Vipi kwa sisi tusoweza kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Siku hiyo tutakuwa na kina nani? Siku hiyo tutazungukwa na kina nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaendelea katika hadithi kwa kusema, walladhi yaqra'u alquran, na yule ambaye anayesoma Qur'ani, wayatata'u fihi, hali ya kuwa anataataa, anapata shida, anapata tabu katika usomaji wake wa Qur'ani. Wa huwa alayhi shaqun, sharti Mtume anasema lakini huyo mtu awe afanye jitihada, awe na himma, awe na shauku ya kutaka kujua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu ajrani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyu atakuwa na ujira mara mbili. Allah.
Yani mtu yule ambaye aliyokuwa akisoma Qur'ani hapa duniani aliyakuwa ni mjuzi kwayo, atakuwa na kudamu Rahman, atakuwa na malaika watukufu siku ya Kiyama. Basi na mtu huyu wa pili ambaye anaisoma Qur'ani anapata tabu, anapata shida, hawezi kuisoma, lakini anafanya jitihada, anaamka usiku kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi, basi mtu huyu atakuwa na ujira mara mbili. Hadithi muttafaqun alayh. Ahmiyatul qira'ati alqur'ani, huu ndio umuhimu wa kuisoma Qur'ani. Tutakuwa na malaika siku ya Kiyama wale ambao wanaoisoma Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani fi suratul Furqan, katika suratul Furqan aya nambari 30, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qala ar-rasulu ya rabb ya rabbi inna qaumi ya rabbi inna qaumi ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Wa qala ar-rasulu ya rabbi, siku ya Kiyama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna qaumi, hakika ya watu wangu, hakika ya umma wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya hii Qur'ani kuwa ni kihamo. Watu wangu wameihama Qur'ani, wameipuuza Qur'ani, hawaisomi Qur'ani. Nani atakayekuja kututetea siku hii ya Kiyama? Nani mtetezi wetu? Nani mtetezi wetu siku ya Kiyama? Nani atakayekuja kututetea sisi siku ya Kiyama? Aliyekuwa Mtume Muhammad ndiyo tunayetegemea siku ya Kiyama, atuombee dua, atuombee msamaha kwa Allah. Siku hiyo atamwambia kuwa sisi tumeipuuza Qur'ani. Nani atakayetutetea siku hii? Je, wataka kumjua huyo mtu? Ni nani huyo? Naomba tukutane darsa ijayo hapa hapa katika kipindi chako pendwa Wema katika Uislamu. Ungana nami Twabraniy Bin Ally katika mwendelezo wa mada yetu hii, ahmiyatul qiraati alqur'ani, umuhimu wa kuisoma Qur'ani. Wa akhiru da'wana, na mwisho wa mazungumzo yetu, anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muongozo Qur'ani twawaambia.